Sio kwa hiyo mara.
Sasa utanizu, yani yeye mimi nakushangaa. Hem, njoo usimamie hapa. Maana una kimuhemuhe.
Naona aibu.
Unaona aibu ya nini? Mtulie hapo.
Bibi alinikataza.
Aibu mtulie. Alikukataza nini? Mbona unashangilia na miuno miguno unatoa?
Eh, unanikosha eh.
Mhm.
Ah, baby.
Mhm.
Mimi mwenzako ni leo hii nina furaha kweli hapa, nataka nikwambie ukweli, na maana hata kuangalia usoni naona aibu.
Unaona aibu ya nini bwana, acha kung'ata kucha kama mtoto wa kike? Hebu niambie.
Baby, hapo wenzako wale usiwasikilize wale.
Mhm. Wakina nani baba?
Siku ile walivyokuja walivyokuambia kwamba mimi eti sikupendi na kuigizia wala na kizizi. Wamesema eti kwamba mimi sikupendi alafu na kuigizia, wakati mimi hapa mpenzi wangu mimi nipo kwa lolote lile, mimi nipo lazi mpenzi wangu nitume hapa hata niende kwa mguu Marekani, mimi nenda na mguu Marekani.
Mhm.
Umeona? Kwanza mimi siku ile leo iliniuma alipokuja wale walivyonisemea kutoka hapo amenifukuza hata nyama zako za kukaanga nilikuwa sijala. Hapo nilikuwa nimezimisi kweli nyama za kukaanga. Mimi nipo lazi chochote kwa ajili yako. Mimi mwenzako nipo lazi, yani nifanye lolote, yani mimi hata nijue. Yani hata nifanye nini, hata mtu akitokea akisema mimi nataka nikubake wewe, ili mradi mpenzi wako ajue kama unampenda, mimi nakubali nibake. Sijui nifanye mimi mwenzako najichinja, najitoa mingozi, najifanya najikurupua, nafanya lolote kwa ajili yako mpenzi wangu.
Kweli ndugu yangu unaweza kuyafanya haya?
Unadhani mimi mtu akitokea asema ananibaka kwa ajili yako? Yaani ananibaka ili mradi mimi nikupende. Mimi nakubali baby.
Kwa hiyo unavyoona mimi sikupendi kweli?
Wewe kwa hali mpenzi mama yangu wewe, mimi kwa hali hiyo, mimi sikubali kukuacha. Mimi chochote nipo lazima nifanye kwa ajili yako. Kweli vile tena.
Oya, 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 oya.
Uko radhi kabisa kufanya?
Inakuwaje?
Ule nani?
Poa vipi?
Baridi.
Poa, niko na mpenzi wangu.
Sawa, kwani nimekataa mdogo wangu?
Mm?
Labda nikwambie kitu kimoja changu, sawa? Yote uko naongea mimi nimesikia yani. Yaani yote nimeelewa, nimetia clear, ni nganganga ngongongo nginginga ni fresh yani.
Kwani wewe nani mwanangu?
Mimi Israeli mtu wa roho.
Mm.
Alafu mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kujua kwamba wewe mwanamke unampenda au umpendi yani.
Mimi wapo mbona nampenda? Mimi nampenda wapo.
Au unampenda eh?
Ndio.
Okay, sasa sikiliza mdogo wangu.
Mm.
Nakupa sharti hili moja. Wewe si unampenda?
Mm.
Wewe huyu anakupenda? Nakuuliza wewe, si anakupenda huyu?
Ndio.
Anakupenda kutoka kwenye moyo wake au anakupenda kwa dhati?
Eh, ananipenda na vyote vyote.
Okay. Sasa bro, fanya hivi, sawa?
Mm. Mm.
Yaani hii ni lazima. Fanya hivi.
Eh.
Kata kidole chako.
Hii.
Uthibitishe kwamba mke wako unampenda. La sivyo, sikia, la sivyo unachukua goma na ondoka nalo hilo.
Sasa mimi nikate kidole rafiki yangu, unataka mimi nikate kidole kwa sababu ya mapenzi wewe vipi baba? Mimi bibi hajanifundisha hivyo.
Basi poa. Umekataa kata kidole basi kama ngakubake.
Ah, we koma, mimi unibake mimi sitaki, mimi mtoto wa kiume.
Basi chagua moja.
Nini?
Nikubake au niondoke na udemu.
Ah, wewe bora ondoke naye, mimi mwanzo kanibaka tu hivyo. Sio hivyo ati nikate kidole mimi kwa sababu ya mapenzi hapo nataka kunibaka. Sitaki mimi, sitaki mimi. Bibi hajaniambia hivyo.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unaniektia.
Ah, wewe mimi mbona kuigizia?
Kumbe ulikuwa unaniigizia.
Wewe mimi unakuwa
Ahadi zote ulizonipa kwamba unaweza kwenda mpaka Marekani kwa mguu, kumbe zilikuwa za uongo.
mimi sitaki, unataka nibake unaona masiara, mimi nikate kidole sitaki mimi. Mimi sitaki.
Mwanaume umekosa haya wewe.
Oya, sikia sasa.
Si bure nani miongoni mwa wanaume wa Kinondoni. Sasa ngoja niondoke na huyu.
Oya.
Unaenda wapi?
Naenda naye.
Sikia.
Wewe umekataa.
Wewe mwanangu. Mimi niko hata kujiua kweli kweli kwa sababu ya demu, mimi naondoka naye mwanangu hapa.
Sasa baba, wewe mambo mwenyewe kama hayo mwanangu unaniibia mwanangu.
Baba nini sasa